Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Tunashukuru Mungu, sina mengi ya kuongea, lakini aina ya mechi ilivyokuwa, nadhani nyie wote mlikuwa watazamaji na mmeona game ilikuwaje. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi tulichokipata, sio kidogo, ni kikubwa kwa plani zetu zilivyokuwepo. Mwamuzi ametuharibia plani zetu, lakini tunashukuru Mungu hata hii point tuliopata sio mbaya.
Ndio. Kilitokea nini pale mpaka ukaweza kuonyeshwa kadi nyekundu? Kwa sababu labda sisi tulikuwa mbali, Watanzania wanataka kusikia labda kilitokea nini mpaka ukapewa kadi nyekundu, na unadhani kweli ilistahili kupewa kadi nyekundu?
Mimi ni mchezaji, sikutegemea kufanya kitu kama kile, na sidhani kama ilikuwa ni faulu ya kupewa red card, lakini mwamuzi ndo anayeamua. Kwa hiyo alichokifanya yeye, naamini yeye ndo anaona alikuwa sahihi kufanya kile alichokifanya. Kwa hiyo maamuzi yake, mimi siwezi kucheza nikawa nachezesha. Mimi nilikuwa kazi yangu ni kucheza, na nilichofanya pale, nadhani nilinyanyua ule mguu kwa kuogopa kumgonga ule mchezaji mwenzangu, lakini mwamuzi ameona mimi nimecheza rafu, ndio maana akatoa ile kadi nyekundu. Kwa hiyo nashukuru hata hiyo iliyotokea, sawa.
Ndio, unadhani ungemaliza katika mchezo huu labda mngeweza kupata matokeo labda kwa maana ya ushindi wa 1-0?
Plani za mwalimu wetu ilikuwa ni kupata point 3. Kwa hiyo kwa jinsi tulivyokuwa tunacheza na tuliingia na plani hiyo ya kupata matokeo. Kwa hiyo sijui kama mwalimu wao angesoma game kipindi cha kwanza na kipindi cha pili angekuja na plani gani. Inawezekana sisi tungeshinda kwa sababu tulikuwa bora, tulikuwa tunafanya kile ambacho tulikuwa tumekuja nacho. Inawezekana tungepata matokeo ya point 3 au tungepata matokeo ya point 1 hata kama mimi ningekuwepo ndani ya uwanja. Yeah.
Wakati unatoka ulikuwa umepata kadi nyekundu, ukawa hujaingia moja kwa moja kwenye vyumba. Kuna kitu gani ambacho kilitokea hapa?
Wakati natoka kuja kuingia vyumbani, nimefika kwenye mlango wa kuingilia vyumbani, mashabiki wa Simba walikuwa wanarusha chupa za maji, walikuwa wanarusha matunda, walikuwa wanarusha baadhi ya vitu vingine kama chupa ambazo zingeweza kunizuru, ndio maana sikuingia vyumbani.
Neno moja ambalo unaweza kuzungumza kupitia TFF bodi ya ligi.
TFF nasema baada ya mpira kuisha wawe wana review mechi kama hizi, kama baadhi ya wachezaji huwa wanaonewa kwa kupewa red card au kwa kupewa kadi hata za njano ambazo zinawakosti kwenye michezo inayofuata. Kwa hiyo wangekuwa na review alafu baadaye waweze kutolea maamuzi zile adhabu ambazo wanapewa wachezaji. Kuna zingine ni za kweli, kuna zingine sio za kweli. Yeah.
Asante sana.
Yeah.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.